ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Qur'ani ni mwongozo wa maisha, na katika kufanikisha shime ya kushikamana na Qur'an, kamati ya dawa ya skuli ya sekondari Kiponda imeandaa mashindano ya tahfidhil Qur'an. Mashindano hayo yamefanyika katika skuli hiyo iliyopo Mji Mkongwe, yakihudhuriwa na watu mbalimbali. Akizungumza katika shughuli hiyo, kaimu mwalimu mkuu wa skuli ya Kiponda Bimiza Kai alieleza kuwa mashindano hayo ni sehemu ya kukuza Uislamu na kudumisha maadili.
Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana wa Ta'ala kwa kutujalia uzima na afya wa kukutana hapa leo. Tumefanya jambo letu, tunasema tena alhamdulillah. Kwa kweli siku ya leo ni siku adhimu, adimu na muhimu kwetu sisi tukiwa kama wanakiponda, lakini tukiwa kama Waislamu kwa ujumla. Tunamshukuru Allah kwa sababu jambo kuliandaa jambo mpaka likatimia, kuna mambo mengi yamepita. Kwa hiyo kwa kutuwezesha kulitimiza hili jambo tunakushukuru sana Allah. Kiukubwa mimi nataka niseme jambo moja. Wanafunzi, mashindano si kwamba ni kawaida. Mashindano si kwamba ni jambo tu watu wanafanya na si tunafanya. Mashindano ya Qur'ani yanafanywa kwa mazingatio. Tumefanya mashindano ya Qur'ani, tumesema lengo ni kuhudumisha Uislamu katika shule yetu, kudumisha maadili na taratibu na mila na desturi, kudumisha nidhamu, lakini kutekeleza kwa vitendo, kukisoma na kukifanyia kazi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii imeonekana hapa, watu wengi inaonekana hii Qur'ani tunaijua lakini hatuijui, kwa sababu Qur'ani kama unaijua maana yake inaposomwa lazima unatulia. Lakini inasomwa, wengine wanaona ndio inasomwa tu, aya zinapita zinaendelea. Lakini kama unajua maana yake, wallahi huzungumzi hata neno moja. Kwa hiyo wapendwa walimu, wanafunzi, haya mashindano hayo iwe ni chachu ya kuleta, ya kupata kheri nyingi sana.
Kwa upande wake, Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Ngwali, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, aliwataka wanafunzi kuendelea kuwa na juhudi za kuhifadhi Qur'an na kuishi kwa mujibu wa mafundisho yake.
Wasia wangu kwenu, tulichokisoma hapa hata kama ni juzuu moja ya Qur'an ni kubwa sana hiyo. Unachotakiwa kuienzi hii moja uliokuwa nayo, halafu ukapata bidii ya kuongeza kwenye ya pili na ya tatu, ukafika mpaka ukazimaliza zote 30. Qur'ani ina sifa moja, inaingia haraka na kukaa, lakini ukiizembea kidogo basi inapotea, na ikipotea kuirejesha ndio kazi sasa. Kwa hivyo tujitahidini hichi ambacho tunacho tukikamate vizuri, tuongeze chengine, halafu tuwe makini katika kufanya muraja kila wakati na mazingira, ili tuweze kuwa wazuri zaidi. Lakini sifa moja ya mtu alikuwa kahifadhi Qur'ani, anakuwa hashindwi na hesabu, Hashindwi na physics, hashindwi na chemistry, labda aachie mwenyewe kwamba hakufuatilia. Kwa hivyo mimi ni wasihi sana, na kwa uono wa haraka haraka nimeona hapa Lumumba, Bembela, Sala, skuli mbalimbali ambazo nahisi humu wote mna watu wale watu vipawa vipawa wale na michepuo. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba Qur'ani haimwachi mtu nyuma. Wewe mwenyewe tu ukitaka kujitupa ni lako mwenyewe, lakini kama Qur'ani yenyewe haimtupi mtu nyuma. Wasia wangu vijana, mshikamane na Qur'ani.
Washindi wa mashindano hayo walizawadiwa zawadi mbalimbali kama motisha ya kuendeleza juhudi zao za kuhifadhi Qur'an. Mashindano ya Tahfidh al-Quran yameendelea kuwa sehemu muhimu ya kuinua ari ya wanafunzi katika elimu ya dini visiwani Zanzibar. Hivyo wazazi na walimu wanapaswa kuwa mfano wa vitendo kwa watoto wao na kuwahimiza kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khadija Juma, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.